Nimeiona Muhimbili imebadilika. Matibabu na huduma za Muhimbili za miaka hiyo ninaifahamu ni tofauti. Mazingira yameboreshwa. Yaani hata kama kuna mambo ambayo wanapenda wao tutekeleze, kauli ni thabiti, ni nzuri. Tumepewa ule ushirikiano ambao sijawahi kuuona. Ni kitu ambacho sijawahi kukiona kwa Muhimbili kwa miaka hiyo. Lakini sasa naamini mambo yanakwenda vizuri.
Naridhika na utendaji wa hospitali ya Moi, ila sasa ombi langu kwa hospitali ni kwamba utakuta kwa mfano mimi mgonjwa wangu amehamishwa kutoka hospitali nyingine kuletwa hapa kwa rufaa, sawa.
Ndio.
Anapokuja hapa yule mgonjwa anakuwa pengine ana magonjwa mengine ambaye pengine kutokana na hali yake huwezi kumrudisha kule, ya inabidi pengine yale magonjwa wataalamu sio wa Moi, wataalamu pengine ni wa Muhimbili, si ndio?
Ndio.
Hii ni Moi, huku ni Muhimbili, inatenganishwa na barabara hii.
Muhimbili.
Sasa anapohamishwa kutoka hapa kwenda huku kuna gharama tena pengine za ambulance. Mimi ningeomba hilo serikali iliangalie, kwa sababu walifanyia kazi.
Atalifanyia kazi hiyo.
Kwa sababu gani? Tumetoka kule tumelipa hiyo gharama. Sasa hapa ni eneo moja tu, kilichotenganishwa hapa ni ofisi tu, hapa ni barabara tu, yaani unapiga mguu hivi unafika Muhimbili kutoka Moi.
Ni barabara, ni ofisi. Nimepata. Sawa.
Inakuwaje tena hizi gharama tena zina nini?
Nashukuru, kwa hiyo tutalifanyia kazi.
Mgonjwa apewe huduma, huduma stahiki kwa wakati. Hayo masuala ya fedha muweke mifumo itakayosimamia, lakini ambayo haikinzani na kutoa huduma kwa mgonjwa. Sijasema msikusanye fedha, kwa sababu tunahitaji fedha ili kutoa huduma, kwa maana ya kununua vifaa tiba, kununua dawa, lakini uhai wa mwanadamu hauna bei, si ndio? Uhai wa mwanadamu hauna bei. Kwa hiyo ninaomba niwasisitizie sana masuala ya kuchelewesha matibabu kwa sababu tu mgonjwa hajalipia. Mimi nadhani muangalie mifumo yenu, lakini pia muhakikishe kwamba haikinzani na kutoa huduma kwa wakati. Kwa hiyo naomba niwakumbushe pia mgonjwa asisikie maumivu. Sio katika era hii. Era hii tuna analgesics za kutosha nyingi za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo muhakikishe kwamba hilo mnalifanya. Nadhani mnalifanya, lakini ni katika kutoa msisitizo.
Afya ni tofauti na vitu vingine. Kosa likifanyika wakati mwingine hakuna remedy. Kwa hiyo uzembe mmoja ama kutowajibika kidogo, mtu akipoteza maisha ndio basi, au mtu akafanyiwa akapata ulemavu ambao ungeepukika, basi ndio yeye na familia yake na jamii yake na nchi yetu, nchi, kwa sababu kila mmoja hapa ana mchango kwenye nchi. Anaendelea kupata maumivu ambayo kwa kweli pengine yangeweza kuepukika. Kwa yote hayo you see, ni mambo ambayo ni very serious, very critical. Na ndio maana nasema kazi ya masuala ya hospitali ya kutibu ya afya, kazi ya kimungu, kwa sababu unadili na uhai, kulinda uhai, kutetea uhai, kufanya uhai uendelee bila shida. Mna hiyo mnaita ni turnaround time. Tumeona pale kuna shida katika eneo hilo. Kuna maelezo hapa na pale, lakini mna SOPs ambazo zinaeleza turnaround time ni kiasi gani, 3 hours au muda gani. Naamini kuzitengeneza zile kuna kazi kubwa ya uchunguzi wa utafiti ilifanyika kabla. Hizo SOPs zinazoongoza watendaji wetu lazima uzizingatie. Mtu kutokuwepo kazini kwa mujibu wa taratibu za utumishi wa umma ni kosa. Haikubaliki. Watu wawepo kazini, maeneo yao ya kazi, muda wote wanaopaswa kuwepo. Hilo ni la muhimu sana. Sasa hiyo biometric system, well, I'm sure ile watu wanajisajili vizuri wanapoingia na wanapotoka. Kusajili tu peke yake ulipoingia hujatoka is a problem. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba pia tunafuatilia utaratibu huo. Lakini hiyo haina maana kwamba watu watumie mbinu ambazo si sawa.